Pia wiki hii pia Kardashian bana alikaririwa akisema kwamba vitendo vya hovyo vya Kanye West ambavyo amekuwa akivifanya mbele ya macho ya watu vina athari kubwa sana kwa watoto wao kuliko hata mkanda wake wa ngono na Ray J ulioachiwa mwaka 2007.
Yes. Mm. Mm. Hapana.
Eh?
Hapana.
Umegoma?
Yaani mkanda wa ngono wewe una athari kidogo kuliko mambo unayofanya Kanye West sasa hivi.
Ya hovyo.
Ya hovyo yepi, ya kupotea
Mambo ya hovyo ya Kanye ni bora kuliko mkanda wa ngono ambaye alishawahi kuucheza 2007.
ya kupotea. Zile kauli zake tu. Hapana, kwa wapo unakubaliana naye?
Inawezekana.
Hapana.
Utaki.
Yaani haya mambo ya Kanye West kwamba jamani Kanye amepotea. Kanye ametupa simu.
Mengi ya hovyo anasema mengi ni, yani yeye anachojaribu kuzungumzia ni kwamba vile vitu vinawaathiri watoto kwa sababu wanaona babao ni wa hovyo.
Mm. Kuliko mama yao ambaye anafanya hivi.
Sababu ni matukio mengi mengi afu ya hovyo.
Afu madogo madogo.
Kuliko moja tu kubwa hilo ambalo watu wanaweza kaelewa alikuwa anatafuta hela nini.
Ana. Yaani lile kubwa moja limebeba haya madogo madogo yote. Asijichanganye.
Bana, tuhamie pale Nigeria pale.
Yes.
P Square imeanika wazi kwamba wataachia albamu yao ya pamoja baada ya kipindi cha miaka 9.
Woo.
Wakali hao wamefunguka kwenye mahojiano na kituo cha CNN, na baada ya miaka kadhaa kutokuwa pamoja, mapacha hao bana walirudisha kundi hilo lilikuwa mwaka 2022 na tayari wameachia nyimbo mbili, Jaiye pamoja na Find Somebody.
Mm. Mm. Okay, kwenye request zone pale, mimi request yangu naomba unichezee ngoma ya P Square inaitwa Jaiye.
Jaiye.
Yeah. Mm.
Okay.
Mm.
Basi kama ni shabiki wa hao wana, subiri basi hiyo album, sio eh?
Yeah.